Tembelea viwanda vyote hivi na mashine walizonazo hazina uwezo wa kucontain ile vumbi lisitoke. Sasa tumewashauri kwanza waanze kufikiria teknolojia ya kucontain vumbi, kufanya lile vumbi lisitoke, kwa sababu kiwanda kizima vumbi, chini inajaa vumbi ambalo linaleta madhara hasa kwa wafanyakazi walioko pale, lakini vumbi lile pia linatoka linasambaa hewani, kwa hiyo litaleta madhara pia kwa wananchi. Lakini la pili ni moshi, kama ambavyo unaona kwenye eneo kama lile pale. Sasa ule moshi nimewaelekeza ndugu zangu wa NEMC waje wapime, waangalie madhara yake, kwa sababu ile eneo ambalo moshi unatoka liko wazi, kwa hiyo moshi ule unasambaa na unaenda kwenye makazi ya watu. Watu wetu wa NEMC nimewaelekeza waje tena wapime, na baada ya kupima sasa tushauri nini kifanyike.
Ilipokuja mwezi wa 4 kuna maeneo ambayo yalikuwa hayafanyi kazi, tukashindwa kupima. Kwa tunaomba tukija tukute kiwanda chote maeneo yote kinafanya kazi, ili pale ambapo tunaona penye pana matatizo, tunaona labda ndo sehemu ambayo ni chanzo cha vumbi, ni chanzo cha moshi unaolalamikiwa na wananchi, tuweze kukushauri nini cha kufanya. Vumbi ipo na moshi tumeuona, lakini tunachokihitaji kama baraza, haturuhusu tuje tumkague wakati kiwanda kinafanya kazi kwenye maeneo yote, kwa sababu tumeona vumbi, kwa mfano kwenye kiwanda kinachosaga mawe tumeona vumbi sakafuni, lakini kwa sababu mitambo imezimwa hatujaweza kujua hii vumbi inatokea wapi ili tuweze kushauri. Sasa vumbi iko chini kwenye sakafu, tunaamini kwamba kuna nyingine ambayo imeenda hewani, lakini inatokea wapi hasa hatujaweza kujua. Kwa hiyo tunashauri kiwanda kitupe nafasi baraza, kiruhusu na wawe wawazi, mitambo yote ifanye kazi ili sehemu zenye shida tuweze kushauri namna ya kuboresha.